Habari, leo nitazungumzia changamoto kubwa wanaopitia watu wengi wenye shida ya viungo na mifupa katika matibabu. Watu wengi sana ambao wana changamoto ya viungo na mifupa wana changamoto kubwa sana katika kutatua hizi changamoto, kwa sababu wengi wanatumia madawa ya maumivu ambayo yanapoza changamoto kwa muda tu, lakini baadaye changamoto inarudi tena, inarudi kwa kasi kubwa, kwa sababu dawa za maumivu hazisaidii kurudisha uteute katika goti ambalo limelika, katika goti ambalo halina uteute, katika mgongo au pingili ambazo zimelika, sawa, katika herniated lumbar, sawa, katika sacrum ambayo imelika, hazisaidii kabisa. Lakini pia wengi naongea nao wagonjwa ambao wanafanyiwa mazoezi. Mazoezi yanatuliza tatizo kwa muda tu, kwa sababu kama unafanya mazoezi halafu hautumii dawa za kurudisha uteute, hautumii dawa za kwenda kulipia cartilage au gegedu iliyolika, mazoezi hayawezi kuwa msaada mkubwa sana kwako. Mwisho wa siku, wagonjwa wengi sana ambao naongea nao wenye changamoto ya mifupa na viungo wanaangukiwa kufanyia upasuaji wa gharama kubwa sana. Lakini pia watu ambao hawawezi kumudu gharama za upasuaji wanapata kilema cha maisha, wanapata changamoto kubwa sana ya viungo na mifupa kiasi kwamba hawawezi tena kutumia viungo vyao vya mwili. Nimesaidia wagonjwa wengi sana kupona changamoto ya mifupa na viungo bila kufanyia upasuaji, bila kuachia madhara katika afya, kwa sababu lengo kubwa ni kuondoa tatizo na chanzo cha tatizo. Asanteni sana.